Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imeanza kuwatembelea wafanyabiashara mmoja mmoja kwenye maeneo yao ya kazi, kuangalia hali ya biashara zao, kuwapa elimu, kuangalia madeni na kodi wanazodaiwa, kuwafanyia makadirio sanjari na kuwatengenezea control number kwa ajili ya kufanya malipo.
Na kama kuna malipo yamefanyika, mmetoa invoice lakini hamjalipwa, mnapotoa communication mapema, na sisi kati nyingine tuna uwezo wa kuweza kuwapush wale kwamba jamani, mfanye malipo kwa watu. Kwa hiyo inasaidia pande zote.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo lililoenda mlango kwa mlango, meneja msaidizi wa huduma TRA mkoa wa Arusha amesema zoezi hilo linalofanyika kirafiki litakuwa likifanyika kila mwisho wa mwezi.
Nalo ni kuwakumbusha wateja ambao wamefanyiwa makadirio ambao hawajalipa waweze kulipa pesa, kwa sababu kulipa hiyo kodi ambao walokadiriwa. Kwa hiyo tunapita kuwakumbusha, na kama wale ambao hawajafika kulipa tunawatolea control number waweze kulipa ndani ya siku hizi, kwa siku ya leo na Jumatatu na Jumanne kabla ya mwisho wa mwezi. Na wale wengine ambao uwezekano wakati mwingine hawajafanyiwa makadirio ya mwaka huu na madeni ya nyuma, tunawakumbusha waweze kufika na kuweza kufanyiwa hayo makadirio kwa haraka, na kuweza wakati mwingine kama hayo madeni ya nyuma kama hawana uwezo wa kulipa kwa mara moja, tunawapatia utaratibu wa kulipa kwa awamu ili kulipa madeni yao yote wanaodaiwa. Hili ni zoezi ambalo litaendelea, litakuwa endelevu kila mwezi ili kuwafanya walipa kodi kuweza kucomply, kuweza kufuata taratibu za kodi zinazowataka kufanya. Wakishafanyia makadirio waweze kulipa kodi na zile nini zao za kila mwezi za VAT na employment taxes, PAYE na SDL zote ziweze kulipwa kila mwezi. Ya wale wanaonunua bidhaa wanaosisitiza kudai risiti wanaponunua, na hawa taxpayer ambao wamecomply vizuri kwa mwaka huu kulipa, tunasisitiza kuendelea kulipa kodi kwa wakati ili kuepuka faini na riba ambazo zinatozwa kwa makadirio ambao wamekadiriwa na wameshindwa kuja, wataposhindwa kuja kulipa kodi kwa wakati.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliotembelewa katika maeneo yao ya kazi wamehimiza utoaji wa risiti na ulipaji wa kodi, kwani hivi sasa mazingira ya ulipaji kodi ni rafiki.
Kwa mfano sasa hivi utaratibu ni mzuri wa kulipa kodi za serikali, hata kutembelewa na maafisa wa TRA wanakuja vizuri, tunazungumza vizuri, wanakushauri kile ulichonacho unapeleka, hakuna kupelekeshana. Kama mimi hapa kweli ninadaiwa, lakini mimi nimewakubalia Jumatatu napeleka na nina uhakika napeleka. Sasa mimi sioni tabu, sio ile kimbiza kimbiza mara ufunge milango sijui nini, hilo kwa kweli halipo. Kimsingi mama ni basi tu Mungu aendelee kumpa afya nzuri.
Napenda kutoa wito kwa Watanzania wenzetu, kwa wafanyabiashara wenzetu, tuzidi kutoa risiti kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Kadri tunavyozidi kutoa risiti vizuri kwa uaminifu na kwa uzalendo zaidi, ndio pato linaingia kwenye nchi yetu. Tungependa kuwaomba tena elimu izidi kutolewa zaidi na zaidi, mzidi kututembelea.